YESU KRISTO ni ngome yangu, nimwogope nani? YESU KRISTO ni ngome yangu, nimwogope nani? Mungu ni ngome yangu, nimwogope nani? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? YESU KRISTO ni ngome yangu, nimwogope nani? Mungu ni ngome yangu, nimwogope nani? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Jibu ni hakuna. Kama tumeandika basi nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili. Mungu asante kwa ajili ya jioni ya leo. Ni jioni pekee tena iliyopata kibali machoni pako, watoto wako tupate neema hii ya kuomba. Nasi tumekusanyika tena mahali hapa ili kulitafuta jina lako. Maana umesema kila atakayekutafuta kwa bidii atakupata. Na umesema nilipatikana kwao walionitafuta. Kwa hiyo Mungu, tunasihi uwepo wako tena mahali hapa, nguvu zako na mamlaka yako, mamlaka ya kubariki, mamlaka ya kufungua, mamlaka ya kutuponya, mamlaka ya kututoa kwenye vifungo na magereza ya shetani. Tembea nasi tena jioni ya leo kwa njia ya neno lako. Tembea nasi tutakapoingia kwenye maombi, tukaombe katika roho na kweli, na katika kuomba kwetu Mungu ukajidhihirishe, anga hili likatikiswe, nguvu za giza zikaharibiwe, misingi ya shetani ikaharibiwe, ngome za giza zikaanguke kabisa, kama vile mnara wa Babeli ulivyoanguka, kama vile sanamu ya Dagoni ilivyoanguka, kama vile ngome za Yeriko zilivyoanguka. Mungu tunakusihi, maombi atakayoombwa na watakatifu wako mahali hapa jioni ya leo yakaangushe ngome za Dar es Salaam, ngome za Kigamboni, ngome za Mzimuni, ngome za anga la mahali hapa. Maombi yatakayoombwa jioni ya leo yakawafunge wakuu wa anga, wakuu wa giza, majeshi yote ya pepo wabaya, ngome zote za majini za mashetani zikafungwe na kuharibiwa kabisa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu, maombi haya yakafungue milango ya ibada, milango ya injili, milango ya wokovu katika taifa letu la Tanzania, katika nchi yetu ya Tanzania, katika anga la mahali hapa, anga la mji hii, watu wako wakaokolewe, wakatoke kwenye vifungo vya dini, wakatolewe kwenye vifungo mbalimbali ambavyo shetani amewafunga nao. Wema na uaminifu wako, utukufu wako ukaonekane tena jioni ya leo. Ni katika jina lako Yesu Mungu aliye hai tumeomba machache na kukushukuru. Wote tuseme amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko kwenye ibada ya jioni ambayo ni ibada ya maombi. Mchana au asubuhi mpaka mchana tunakuwa na ibada ya ratiba nyingi. Ratiba za asubuhi ni nyingi, kwa hiyo hata muda wa kuomba ni mchache. Bwana asifiwe sana. Lakini sisi kama kanisa, msingi wetu upo kwenye maombi, neno la Mungu pamoja na maombi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Msingi wetu upo kwenye kuomba. Kama Yesu mwenyewe tunayemwamini, yeye alikuwa mwombaji. Maana yake nini? Asingeomba, asingeifanya kazi ya Mungu kama Mungu alivyokusudia. Lakini aliifanya kazi ya Mungu, alikuwa ni kama mwanajeshi mmoja aliyeweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwa sababu ya maombi. Hakulizika tu na kufundisha, hakulizika tu na kuona mapepo yanatoka. Alijitenga pale ilipobidi na kumomba Mungu kwa bidii. Tena Biblia inasema aliomba mpaka machozi ya jasho la damu likatoka. Kwa nini? Alitaka lile ambalo Mungu amemkabidhi afanikiwe. Alitaka kazi ya Mungu aifikishe mahala ambapo Mungu anataka afike. Kwa hiyo mimi na wewe, Biblia inasema ni watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mimi na wewe ni watumishi wa Mungu. Yako mambo ambayo Mungu ametukabidhi katika dunia hii. Tumekabidhiwa watoto, tumekabidhiwa familia, tumekabidhiwa kazi, tumekabidhiwa utumishi. Ili tuweze kufanya sawa sawa na Mungu anavyotaka, lazima tukae kwenye maombi. Bwana asifiwe sana. Tusipokaa kwenye maombi, Maanake yale ambayo Mungu ametukabidhi hatutaweza kuyafikisha ambapo Mungu anataka tuyafikishe. Mungu ametuanzishia safari, maanake tumezaliwa duniani, lakini anataka tumtegemee na tumwombe yeye ili safari yetu ya imani, safari yetu ya maisha hapa duniani iweze kuwa na tija kwake Mungu. Bwana asifiwe sana. Na itawezaje kuwa na tija kwake? Kwa kuomba. Kwa kuomba. Ndio maana akasema ombeni bila kukoma. Maanake ukikoma ni pale nimeshaondoka katika dunia hii. Kama Paulo anathibitisha kwa kusema mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, vita nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Maisha ya Paulo alimtegemea Mungu kwa maombi. Biblia inasema Paulo na Sila hata walipowekwa gerezani bado waliomba. Bwana asifiwe sana. Kwa nini waliomba? Walijua kwamba imani tuliyokabidhiwa na Mungu, utumishi tuliokabidhiwa na Mungu, ili tuweze kufika pale tunapotaka, tusiliangalie gereza ambalo limetuzuia, bali sisi tuendelee kumwangalia yeye na kumwita yeye kwa maombi. Walipoomba, Biblia inasema milango ya gereza ikafunguka, wakatoka wakaendelea na utumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi tumepewa utumishi, tumekabidhiwa majukumu. Hatukuzaliwa duniani kwa bahati mbaya. Bwana asifiwe sana. Kila Biblia inasema vitu vyote ni watumishi wa Mungu. Maanake kila aliyekuja hapa duniani amekuja kulitimiza kusudi la Mungu. Ili kusudi la Mungu nililopewa liweze kutimia, lazima nimwite Mungu kwenye maombi, nimtafute Mungu kwa bidii ili aonekane, aniambie kwamba nilikuja duniani, ninalotakiwa kulifanya ni hili. Nitamwita na ataniambia kama tu nitakaa kwenye maombi. Kama nisipokaa kwenye maombi, siwezi kujua au siwezi kulifanya lile kusudi ambalo Mungu anataka nilifanye. Bwana asifiwe sana. Lazima tuombe. Mwambie jirani yako lazima tuombe. Mwambie lazima uwe na nguvu ya kuomba. Maandiko, kichwa cha somo cha jioni ya leo nimesema Yesu ni ngome yangu. Yesu ni ngome yangu, Mungu ni ngome yangu. Ngome ni nini? Ngome ni mahala sahihi au salama pa kujificha. Bwana asifiwe sana. Unaposema ni ngome yangu, maana yake ni mahala sahihi pa kujificha. Sasa wengi wanaposikia Yesu ni ngome yangu, hawajui maana ya ngome. Ngome ni mahala ambapo risasi zikipigwa hapo hazipenyi, mabomu yakipigwa hapo hayapenyi, mishale ikirushwa hapo haipenyi, mawe yakipigwa hapo hayapenyi. Kwa hiyo Yesu ni ngome yetu sisi. Anapokuwa upande wetu, shetani atatuma mishale yake kwangu haitanifikia kwa sababu nipo ndani ya ngome. Shetani atatuma mishale yake watoto wangu haitawafikia kwa sababu wako ndani ya ngome. Shetani atatuma majini yake kwenye kazi yangu hayatafika kwa sababu ipo ndani ya ngome. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Mwambie mwenzako Yesu ni ngome yangu. Yesu ni ngome yangu. Ni ngome, mahala sahihi pa kujificha. Muulize mwenzako, wewe unajificha wapi? Lazima jifiche kwa Yesu, kwa sababu yeye ni ngome tayari. Kwa zamani wenzetu walikuwa wakikabiliana na mataifa mbalimbali kwa vita. Tunaona Biblia inatuonyesha kulikuwa na vita ya wana wa Israeli na ya Wafilisti. Lakini palikuwa na vita kati ya Wakaldayo, palikuwa na vita na Washami, palikuwa na vita na Goliath. Walipigana vita wana wa Israeli. Lakini katika ile vita walikuwa wanatengeneza ngome ili maadui wanapowakabili, wakiona hii vita tunaelekea kushindwa, wanakimbilia ngomeni. Bwana asifiwe sana. Wanajificha kwenye mashimo kule, wamejenga lingome lizito, wanajificha huko. Ndio maana hata mnaposoma ukuta wa Yeriko, ukuta wa Yeriko ilikuwa ni ngome ya watu wa Yeriko, wana wa Kanaani. Bwana asifiwe sana. Walijenga ukuta mnene sana, ilikuwa ni ngome kwao ya kujikinga na maadui. Maadui watakapokuja washindwe kuingia ndani ya mji kwa sababu ya ukuta wa Yeriko. Ulikuwa ni ukuta mnene sana na mpana sana.
Kweli ilikuwa wakikaa kule ndani maadui hawawezi kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandamano walikuwa lazima mpigane kwa upanga au kwa mikuki. Vita ilikuwa ni mapanga kwa mikuki, ile mikuki ya kutupa hivi. Sisi tuliosoma zamani kidogo, ilikuwa ukiingia shuleni darasa la kwanza, la pili, la tatu unaanza mazoezi ya kutupa mishale. Ukitupa mshale umeenda tu hivi, wanasema huwezi. Ilikuwa lazima utupe hivi, unatupa juu hivi, ule mshale wako uende, alafu kule mwisho ushuke hivi, ujikite kwenye ardhi, ile fimbo isimame. Wanasema huyu anaweza. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wanatuandaa kwa vita kwamba muda wowote tunaweza tukavamiwa. Tukivamiwa hatuna bunduki, hatuna risasi, tutapambana kwa silaha za jadi. Kwa hiyo tutachonga mishale, tutakuwa tunawatupia adui zetu. Na ilikuwa tunashindana nani mshale wake unaenda mbali na unasimama. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndio ilikuwa desturi ya zamani, na wana wa Israeli walijenga hizo ngome. Walipokabiliwa na maadui zao walijificha ndani ya hizo ngome. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo mapigano yale hayapo. Mungu aliyakomesha, akasema nyakati zitakuja watageuza mikuki yao kuwa, watageuza mishale yao kuwa mapanga na miundu yao watageuza kuwa visu. Yaani Mungu alisema kuna wakati utafika nitakomesha kabisa hizi vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unaona leo kuna amani. Hatupigani tena vile vita vya makabila. Hakuna tena vile vita kama kipindi kile, kama zamani. Lakini ukweli ile vita imehamia rohoni. Bwana asifiwe sana. Ni mwilini kweli hatupigani, kati ya taifa na taifa kuna amani, lakini kiroho tunapigana vile vile, tunapigana na adui shetani. Shetani anatushambulia kwa mambo mengi, anatushambulia kwa mishale ya magonjwa, anatushambulia kwa mishale ya laana, anatupiga kwa mateso, anatupiga kwa mafarakano, anatupiga kwa mambo mbalimbali. Sasa kama wana wa Israeli walipokabiliana na maadui walikimbilia ngomeni, na walipoingia ngomeni walikuwa salama. Hata sisi wa leo ngome yetu ni Yesu Kristo. Yesu Kristo anapokuwa upande wako, hakuna nguvu itakayokupiga. Hakuna nguvu itakayokupiga. Kama wenzetu walivyojificha ndani ya ngome, na sisi leo tunajificha ndani ya jina la Yesu. Kama wenzetu walivyojificha kwenye mashimo, na sisi leo tunaingia ndani ya Yesu. Ndio maana Yesu anasema, kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Yeyote anayekaa ndani yangu hawezi kushambuliwa. Tukikaa ndani ya Yesu, mishale ya shetani haitatupiga. Tukikaa ndani ya Yesu, magonjwa hayatatupiga. Tukikaa ndani ya Yesu, nguvu za giza hazitatupiga, kwa sababu yeye ni ngome yetu. Mwambie mwenzako, Yesu ni ngome yangu, shetani haniwezi chochote. Mwambie tena, Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Jibu ni hakuna. Bwana asifiwe sana. Ni hakuna. Na maana nimesema Mungu ni ngome yetu, Yesu ni ngome yetu. Kwa sisi tunaomba kwa sababu tunataka tukae ndani ya ngome, tukae ndani ya Yesu. Ndio maana tumechagua maombi. Bwana asifiwe sana. Tusingetaka kukaa ndani ya Yesu, tungeacha kuomba, tungelizika na maombi. Hatujalizika na maombi kwa sababu bado tunaona shetani anashambulia baadhi ya vitu vyetu, bado tunaona kuna mambo hayajakaa sawa sawa. Hatutanyamaza, hatutatulia mpaka familia zetu zote, watoto wetu, kazi zetu, biashara zetu zikae ndani ya Yesu, ziingie ndani ya Yesu. Na zitaingiaje? Kwa kuomba. Yesu anasema ombeni bila kukoma. Bwana asifiwe sana. Ukiona mtoto haeleweki, ni shetani huyo, sio Yesu. Shetani kashaingia hapo. Ukiona mume mke haeleweki, ni adui kashaingia hapo. Ukiona biashara haieleweki, tayari adui kashaingia hapo. Tuko vitani. Bwana asifiwe sana. Vita vyetu si tena vya damu na nyama. Hayo aliyathibitisha Paulo, akasema vita vyetu si vya damu na nyama, lakini kweli tunapigana vita, tunapigana katika ulimwengu wa roho, tunapigana na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya, tunafanya vita na wakuu wa anga la Kigamboni na majeshi ya Kigamboni, wafuga majini, washirikina, wachawi. Hao ndio tunaopigana nao kizazi hiki, sio tena zile vita za kurusha mishale. Bwana asifiwe sana.
Wenzetu walirusha mishale, sisi tunapiga kwa jina la Yesu. Wenzetu walirusha mawe kwa kombeo, kina Daudi wakachukua kombeo wakaviringisha, wakarusha. Sisi leo ni kwa neno la Kristo tunazungusha neno, tunampiga adui, tunazungusha neno, tunapiga magonjwa, tunazungusha neno, tunapiga washirikina. Si wakati wa kuzungusha tena kombeo. Bwana asifiwe sana. Kombeo yetu iko ndani. Mwambie mwenzako, kombeo yetu ni jina la Yesu. Kombeo letu ni jina la Yesu. Kila mwenye jina la Yesu ana kombeo la Daudi. Daudi alipiga Goliati kwa kombeo. Bwana asifiwe sana. Na anamwambia kabisa, na kuchilia kwa jina la Bwana majeshi ambao wewe Daudi umewatukana. Maana yake sio ile kombeo iliyompiga Goliati, ni jina la Yesu ndio lililompiga Goliati. Leo sisi hatuviliki kombeo, tunalo jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tutapiga nguvu za giza, tutazipiga kwa sababu Yesu yuko hai. Bwana asifiwe sana. Yesu sio marehemu. Wako manabii na mitume waliokufa, lakini Yesu alikufa siku ya tatu akafufuka kama alivyosema, akapaa mbinguni kwa macho ya nyama tukamwona, akaenda amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Yeye yupo mpaka sasa, yupo. Kazi zake tunaziona. Bwana asifiwe sana. Tunayaona na matendo yake. Si marehemu Yesu. Wako waliokufa wakafariki moja kwa moja, sio Yesu. Yeye alisema mimi mwenyewe na utoa uhai wangu na mimi mwenyewe nitaurudisha uhai wangu. Hakuna anayeuzuia, hakuna anayeniambia nitoe. Natoa kwa ridhaa yangu na ni mimi mwenyewe nitaurudisha. Siku ya tatu nitafufuka. Na ikawa vile vile. Bwana asifiwe sana. Huyo ndo tunayemtegemea mpaka leo, na huyo ndio ngome yetu. Bwana asifiwe sana. Wengine ngome yao ni kamba nyeusi kwenye kiuno, wengine ngome yao ni kamba nyeusi kwenye mikono, wengine ngome yao ni vidani vya majini kwenye mashingo, lakini sisi ngome yetu ni jina la Yesu. Ukiniangalia mikono yangu ni damu ya Yesu, ukiangalia macho yangu ni jina la Yesu, ukiangalia miguu yangu ni jina la Yesu. Sina jina lingine ninalolitegemea hapa duniani, ni jina la Yesu. Muulize mwenzako, wewe unategemea jina gani? Akuambie ni jina gani? Ni jina la Yesu. Tuseme wote ni jina la Yesu. Tegemeo langu ni jina la Yesu. Msaada wangu ni jina la Yesu. Ngome yangu ni jina la Yesu. Zaburi ile ya 27. Zaburi ile ya 27. Zaburi ya 27 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Zaburi ya 27 mstari wa kwanza mpaka wa tatu anasema hivi. Zaburi ya 27 mstari wa kwanza mpaka wa tatu anasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, vita vijaponitokea, hata hapo nitatumainia. Bwana ni ngome yangu. Anasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Daudi anauliza maswali haya? Daudi alimwona Mungu. Daudi alipiganiwa na Mungu. Daudi alitetewa na Mungu. Ndio maana anazungumza maswali haya, anamjua anayemzungumzia. Bwana asifiwe sana. Anaposema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Maanake huyu ninayemjua, anayenitetea, anayenipigania, anamfananisha na ngome ambao watu wengine walikuwa wanajivunia ngome, kama watu wa Yeriko walikuwa wanajivunia ule ukuta, kwamba sisi tuko salama kwa sababu tumejenga ukuta imara. Kwa hiyo maadui watakapokuja watashindwa kuvunja huo ukuta, hawatatuingilia ndani, huku ndani tuko imara. Lakini Daudi yeye akaangalia ukuta wa Yeriko, akaangalia ngome za mataifa mengi, akasema hizi si lolote, si chochote. Akasema Bwana ni ngome yangu na wokovu wangu, ni muhofu nani? Na anataja watenda mabaya watakaponikaribia, watakapotaka kunila nyama yangu, hata hapa nitamtumainia Bwana.
Maanake katika mabaya yote Bwana akiwa ni ngome yako uko salama. Vita vitakapoinuka, viwe ni vita vya kiroho, viwe ni vita vya mwilini, kama Mungu yuko upande wako, hivyo vita havitakuzuru, kwa sababu yeye ana uwezo wa kukutetea rohoni, ana uwezo wa kukutetea mwilini. Yaani Mungu sio anakutetea rohoni tu, mpaka mwilini humu sasa tunamoishi sasa anaweza kututetea. Bwana asifiwe sana. Ndio maana anasema vita vitapoinuka, hata hapo nitatumainia. Na Daudi alipigana sana vita. Alipigana vita sana Daudi. Lakini daima katika vita vyote alikuwa anamtegemea Bwana. Alikuwa hategemei vifaa vya vita, alikuwa hategemei jeshi lake, alikuwa anamwekea tumaini Bwana. Ndio maana mahala mpengi akitaka kwenda vitani, anaingia kwanza kwenye maombi, anamwambia Mungu, je, niwafuatie Wafilisti hawa utawatia mkononi? Mungu anapomwambia wafuatie, nitawatia mikononi. Hata kama waliondoka jana, Daudi anaanzisha safari, anawakuta njiani, anawapiga vibaya, anawatwanga vibaya na anarudi na mateka. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Yeye alimtegemea Yesu, aliweka tumaini lake kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Hata alipokuta taifa la Israeli wanamwogopa mtu mmoja anaitwa Goliathi, yeye alienda mwilini. Yaani vita vya Daudi na Goliathi havikuwa katika ulimwengu wa roho. Ni kweli Goliathi alikuwa ni jitu kubwa aliyepanda sana anayetisha, lakini Daudi alimwangalia akasema huyu, akamlinganisha na jeshi la Israeli, akaliona kweli jeshi la Israeli haliwezi. Akajilinganisha na yeye, akajiona kweli pale siwezi, lakini akasema wewe unanijia kwa mkuki na mapanga, mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi ambao wewe Goliathi umewatukana. Kwa hiyo mapigo aliyoyapata Goliathi aliyapata kwa sababu Daudi alilitegemea jina la Yesu, alienda na Yesu kama ngome yake. Bwana asifiwe sana. Hata jioni ya leo, haijalishi vita gani unayo, Bwana asifiwe sana, simama na jina la Yesu. Haijalishi ni mambo gani unapitia, simama na jina la Yesu. Nalijua jina hilo popote linapoitwa halifanyagi makosa. Bwana asifiwe sana. Daudi anayezungumza haya alipitia mengi. Tuangalie aliyoyapitia Daudi. Kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 19. Samueli wa kwanza 19, tumuone Daudi anayemsifia Mungu na kusema yeye ni ngome yake, amwogope nani? Yaani anauliza swali, ni muhofu nani? Kwa namna nyingine, maana hakuna ninayemwogopa. Bwana ni ngome yangu, nimwogope nani? Nimwogope nani? Wewe njoo na majini yako usikuogopi. Njoo na fisi zako usikuogopi. Maana kuna uchawi mwingine wa kufuga fisi. Watume fisi, watume majini, watume paka. Kama Yesu yuko upande wako, umwogope nani? Huwezi kuogopa chochote. Samueli wa kwanza sura ile ya 19 mstari wa 18 mpaka wa 24. Tuone kisa cha Daudi hapo mpaka anamtaja Bwana kuwa ni ngome yake, alimtendea mengi. Kumbuka Zaburi na Samueli, Samueli ndio ilitangulia. Kwa hiyo kwenye Zaburi kule anaandika hayo, anajua anachokisema. Tayari ameshakuwa mtu mzima, anamuinua Mungu, anasema Bwana ni ngome yangu, ni nuru ya wokovu wangu, ni muhofu nani? Samueli wa kwanza 19 mstari wa 18 anasema hivyo hivyo, Daudi akakimbia akajiponya. Wewe utasoma baadaye sura yote hiyo, utaona hicho kisa kizima. Hivyo Daudi akakimbia akajiponya, akamwendea Sauli huko Rama, akamwendea Samueli huko Rama, akamwambia yote Sauli aliyemtenda. Kisha yeye na Samueli wakapanda na kukaa katika Naioth. Kuna mji ulikuwa unaitwa Naioth. Naye Sauli akaambiwa kusema, angalia yule Daudi yuko katika Naioth huko Rama. Basi Sauli akatuma wajumbe ili kumkamata Daudi. Nao hapo walipowaona jamaa ya manabii wakitabiri na Samueli amesimama kama mkuu wao, roho ya Mungu ikawajilia wajumbe wa Sauli, nao pia wakatabiri. Naye Sauli alipoambiwa akatuma wajumbe wengine, wao nao wakatabiri. Naye Sauli Akatuma wajumbe wa tena mara ya tatu, nao hao pia wajumbe wakaenda Rama, wakafika na hao pia wakatabiri, maanake wale watatu na wao pia wakatabiri. Kisha yeye mwenyewe Sauli akaenda Rama, akafika kunako kile kisima kikubwa kilicho huko Seku, akauliza akasema, je, wako wapi Samueli na Daudi? Na mtu mmoja akamjibu, tazama wako na Nayoth huko Rama. Basi akaenda Nayoth huko Rama, na roho ya Mungu ikamjilia yeye, naye akaendelea mbele huko akitabiri mpaka kufika Nayoth huko Rama. Naye akavua nguo zake akatabiri mbele ya Samueli, akalala uchi mchana kutwa na usiku kucha siku ile. Kwa hiyo watu husema, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Hebu mshangilie Mungu kwa ajili ya kisa hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vifaa vikali hapa. Piga vile vya kawaida. Bwana asifiwe sana. Hiki kisa wengi wasomaji wa Biblia mnakijua. Bwana asifiwe sana. Mungu aliyemkataa Sauli kwa sababu ya uovu wake. Ni Mungu aliyemchagua Daudi kwa sababu ya uaminifu wake. Bwana asifiwe sana. Sasa Daudi alipochaguliwa na Mungu, kama wewe ulivyochaguliwa na Mungu umeokoka, vita vikainuka. Hebu sema, ukiokoka vita vinainuka. Lakini katika yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Sema katika yote ninashinda na zaidi ya kushinda. Kwa hiyo Daudi alipochaguliwa na Mungu na kumwambia Samuel kampake mafuta, vita vikaanzia ndani ya taifa la Israeli. Akawa anachukiwa na kiongozi wake ambaye Mungu amemwacha, Sauli. Sauli alikuwa ndo rais wa nchi ile kwa wakati huo. Na kwa ajili ya maelekezo ya Mungu, Sauli alimkosea Mungu na Mungu akamkataa Sauli. Anamwambia Sauli, Samueli, usiendelee kumlilia huyo, usiendelee kunililia kwa ajili ya huyo. Nimejichagulia kijana mmoja, nenda kwa Yese kamtie mafuta. Kwa hiyo Mungu alipomchagua Daudi, vita vikaanza, akachukiwa na rais wake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akawa anamwinda amkamate amuue. Lakini Daudi yeye alimtegemea Mungu. Ndio maana kisa kile cha kule kwenye Zaburi tulikotoka, anaposema Bwana ni nuru yangu na ngome yangu, amemwona. Bwana asifiwe sana. Naweza ukawa uko hapo hunielewi ninachosema. Ngoja Mungu akutokee na wewe utawasimulia watoto wako kwamba nalimtegemea Mungu na Mungu hakuniacha. Kwa Daudi akiwa kwenye ufalme wa Sauli, Sauli akawa anataka amkamate amue. Amejaribu mara nyingi akawa anamshinda. Sasa mara hii alimwambia mtoto wake ambaye Daudi alimwoa kwa magovi 200, nafikiri 200 ya Wafilisti. Yaani angalia, unachumbia mke kwa baba mkwe, baba mkwe hataki mahali, anakuambia nenda kawaue waadui zetu Wafilisti, kaniletee magovi yao 200. Kumbe anafanya vile anataka akafe. Si kwamba alikuwa na nia akawaue. Lengo la Sauli kwamba kwa kuwa anaenda peke yake, anaenda kufa hata rudi. Bwana asifiwe sana. Hakujua kwamba Daudi yuko na Mungu. Daudi akaingia kwa Wafilisti, akaanza kupigana nao, akawaua Wafilisti 200 na akamletea Sauli, akamwambia magovi ya Wafilisti 200 haya hapa, nipe mke. Akaona la, kijana ni wa aina gani huyu? Kaenda kwa Wafilisti karudi, hajui kwamba mwenzake ana Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata wewe Mungu akiwa upande wako, watakuja wachawi 200, watakuja kwa njia moja, wataondoka kwa njia saba, watakuja kwa njia moja, utawapiga kwa njia saba. Kwa Mungu hatuhitaji jeshi kubwa, mtu mmoja tu pamoja na Mungu ni ushindi tayari. Daudi akamwambia mahali yangu hii hapa, si uliniahidi nipe mke wangu? Akampa Mikali ambaye alikuwa ni mtoto wa Sauli, akamoa. Kwa hiyo Sauli akaona la bado, akampanga mtoto wake. Bwana asifiwe sana, kwamba leo Daudi akija nikamatie, alafu nijulishe. Daudi akaja lala na mke wake, wamelala, mke wake akamwambia, Bwana baba anakutafuta.
Anakutafuta leo, kesho akumalize. Kwa hiyo mimi nikamwambia umekuja, lakini naweka kinyago hapa kitandani, nafunika. Kwa hiyo natoka naenda kumtonya, luka dirishani, kimbia. Bwana asifiwe sana. Daudi akapita dirishani akakimbia, ndo hapa niliposoma. Kwa hiyo yule mdada akamwambia babake, mfalme yupo. Akatuma watu wakakamata kule, wakakuta kinyago. Kwa hiyo Sauli akalalamika, umenidanganya wewe mwanangu. Anasema mimi sijui, labda yeye ametoroka, lakini nilimwacha amelala. Sasa tumekuta kinyago. Kwa hiyo sasa alipotoroka Daudi akaona haya mambo yamenishindia, haya mambo yamenielemea, akaenda kwa nabii Samueli, akamtafuta Samueli akamkuta Samueli. Daudi akamsimulia mambo yote anayotendewa na Sauli. Samueli akamwambia twende kwenye uwanja wa maombi. Wakiwa kwenye uwanja wa maombi, Sauli anauliza kule, Daudi yuko wapi? Vijana wanamwambia yuko mji wa Rama na Samueli. Akatuma kikosi cha kwanza, Daudi na Samueli wapo kwenye maombi, wanaomba pale. Kikosi kikaja kikakamatwa. Baada ya kukuja kuwakamata Samueli na Daudi, wakaanza kutabiri, wanaanza kutabiri, wanaanza kutabiri. Walifika mpaka mahala ambapo Daudi yupo, wanatabiri, wanagalagala. Akatuma kikosi cha pili, kiko mbali, kikakamatwa, kikaanza kutabiri. Akatuma cha tatu, kikakamatwa. Akasema naenda mwenyewe na magari ya vita mita 10 kama kule Kigamboni, akakamatwa, akaanza kutabiri kuanzia Kigamboni mpaka mahala alipo Samueli. Akaona hata nguo nzito akazivua, viatu akavua, box akavua, akavua mpaka visivyovulika, akalala mbele ya Samueli mtupu. Samueli na Daudi wapo kwenye maombi, hawaangalii sijui kwa Sauli, wapo kwenye maombi. Akalala mchana kutwa. Wafuasi wake wanamwangalia, hey, bosi leo kachanganyikiwa. Wanakuja hapa, hey, bosi leo katabiri, katabiri usiku na mchana, yuko uchi wa mnyama. Usicheze na Mungu. Maombi ni kila kitu. Ukitaka ushindi wewe kaa kwenye maombi. Mfalme kaingia na wewe unajua misafara ya ufalme watu si chini ya 50, 80 mpaka 100. Maana yake anatangulia kwanza magari ya mbwembwe. Anatangulia sio wanajeshi wa vita. Wote wanasema leo tunaenda kukamata Daudi, leo tunaenda na Sauli. Mita 10 kule Samueli yuko pale anamhimiza, omba mwanangu, mimi ndo niliyetumwa na Mungu nikutie mafuta, maadui zako ni maadui wa Bwana. Daudi anaomba, Sauli kakamatwa, anaanza kutabiri, anakuja anatabiri. Alipokaribia karibu mita 3 akaona hata boksa nzito akavua, haya visivyovulika akavua, akajikuta yuko mbele ya Samueli na Daudi, mbele ya adui zake, yuko mtupu. Na Biblia inasema siku mbili usiku na mchana hajielewi. Wewe unahangaishwa na mchawi, ingia kwenye maombi. Mtu anakuchezea chezea, anazuia zuia vitu vyako visiende, kaa magotini na Yesu. Leo hatukai tena na Samueli. Tunapoanza maombi, Yesu anashuka, anakuwa karibu yako, anakutia nguvu, anakutia nguvu, anakutia nguvu. Wachawi wakija wanakamatwa mita nyingi, wanaanza kuburuzwa chini. Wapagani wakija wanakamatwa mita nyingi, wanaanza kuburuzwa chini. Wewe uko pale na Yesu, unaendelea kuomba jioni ya leo. Hata jioni ya leo watakamatwa mita nyingi, watakamatwa mita nyingi, watakamatwa, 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 watakamatwa. Ninatangaza wakamatwe mbali, wakamatwe mbali, wakamatwe mbali, wakamatwe mbali kwa jina la Yesu. Ifika mahala wanaanza kuomba kule, wanaziwe sana, wanakamatwa kule, anaanza kuomba na kuja mwenyewe hapa. Ifike mahala hapa, tukianza maombi huko kote watu wanaomba, hataki kuomba anakuta kinywa kimekamatwa, anaanza kunena kwa lugha. Hataki kuomba anakuta kila kitu hakiendelei, anaanza kuomba, kwa sababu kanisa linaomba. Lazima tufikie hivyo viwango. Mimi nilifurahi niliposoma hiyo habari, nikasema la, wajina wangu walikuwa vizuri, kama ni kama Daudi, alafu watu wanakamatwa vizuri, mimi nafanya nini? Mimi nafanya nini? Mimi nafanya nini? Namuhitaji huyo Yesu, namuhitaji huyo Yesu, namuhitaji. Alikuwa vizuri, sio mchezo. Anamwambia wewe omba hapa, usihangaike sijui katuma nani.
Wewe endelea na maombi, hakuna kitakachoharibika hapa. Majeshi ya Sauli yanakamatwa tu. Tena yakikamatwa anaanza kuomba. So tena tumekuja kukaa ni maombi. Wa pili ni maombi, wa tatu ni maombi. Mwisho anasema mimi mwenyewe naenda. Anakuja ni maombi. Hakuna cha nini, ni kuomba. Hapa tuko kwenye maombi. Akasahau mfalme, akajikuta anafua. Joho linakaa kule, mashati yanakaa kule, suruali inakaa kule, viatu inakaa kule. Oh, na visivyomulika, na visivyomulika, na visivyomulika, na visivyomulika. Maombi yana nguvu. Maombi yana nguvu. Ndio maana Yesu anasema sasa hatujaomba. Maanake akiangalia viwango hivi anaona nyinyi bado. Tuwatiishe adabu maadui. Bwana asifiwe sana. Atiishe adabu maadui. Fike mahala anaposema wale jamaa wameanza kuomba, ngoja niende mbali zaidi. Maana jana nilikaa karibu nao nikajikuta na mimi naomba. Ngoja leo nitoroke. Anataka kutoroka kule kule alikokamatwa, anakamatwa huko huko, anajikuta anaanza kuomba. Anakamatwa huko huko, anajikuta anaanza kuomba. Yesu akiwa pamoja nasi, ni nani aliye juu yetu? Jibu ni hakuna. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hakuna. Yesu anaposema hata sasa mjaomba, anajua yeye ametembea na waombaji wengi. Bwana asifiwe sana. Na Samueli alikuwa na sifa ya kuomba. Bwana asifiwe sana. Samueli na Musa walikuwa waombaji. Walikuwa wakikaa kwenye maombi wamekaa. Ndio maana Daudi alipoona amenishinda, haya mambo yananitesa mpaka lini? Akasema ngoja niende kwa babangu wa kiroho. Akamtafuta babake akamwambia umefika eh. Nini mwanangu? Anasema Sauli, tangu umenipaka mafuta ni matatizo, ni mateso. Amenitendea hili, akanitendea na hili, akanitendea na hili. Akasema sawa, atakuja mwenyewe. Wewe si umetangulia, atakuja mwenyewe. Twende kwenye maombi. Kama wewe ungefanyaje? Tunaanza kuandika barua, oh Sauli, unamjaribu Mungu. Hakuna cha kulalamika. Twende kwenye maombi, atatufuata mwenyewe. Alikuja kwa alitiishwa adabu. Hivyo mfalme unalala uchi, kuna maana tena hapo? Simchezee Mungu. Yaani Mungu kujifanya wewe mjuaji na yeye anakugeuza na kuzalilisha. Zalilisha mchana kweupe, kashinda pale mpaka kesho. Nafikiri aliwaza tena kukamata Daudi. Anaona Samueli yuko hapa. Hapa hamna. Hata wewe mtu anakuja, wewe mlokole wewe, wewe mlokole wewe, huna haja ya kujibishana naye. Mwambie Yesu, huyu ninamleta kwako, wewe unamjua, unaweza kushughulika naye, unaweza kushughulika naye, unaweza kushughulika naye, ninamleta kwako. Wala usibishane naye. Wanabishana wale wasiojua kuomba. Bwana siwe sana. Mwombaji habishani. Daudi hakuwahi kubishana na Sauli wala kumlipa kisasi. Bwana asifiwe sana. Mahala pengine mpaka akampata kwenye 18 akakata mpaka ushahidi wa pindo lake, lakini hakutaka kubishana naye. Yeye alijua mimi yuko Bwana naye nitetee. Bwana asifiwe sana. Usicheze na mwombaji. Ndio maana Yesu anatuambia mpaka sasa hatujaomba, bado tunazitaka hizo level. Amina. Twende kwenye maombi, simama kwa miguu yako. Nazitaka hizo level, tamani hizo level. Nikisoma habari za hao waliotutangulia, naona bado sijamtumikia Mungu. Naona kama sijaomba. Naona kama hatujaomba. Tuombe mambo yatendeke. Jioni ya leo mambo yatendeke. Ombe kidogo, omba. Omba. Mengi utakayoyaomba leo mahali hapa, Mungu anaenda kuyatendea kazi. Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu Kristo inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema, inanena mema, Tunaliinua jina lako, uinuliwe Mungu mtakatifu, uinuliwe mtakatifu wa Israeli, uinuliwe juu ya kanisa lako, uinuliwe juu ya huduma hii, uinuliwe mahali hapa.
Tunakusifu Bwana, peke yako ni Mungu, peke yako ni Mungu wetu, hakuna mwingine kama wewe. Unastahili Bwana, unastahili utukufu na heshima ni zako, utukufu ni wako.
Pokea sifa midomo yetu, pokea utukufu wako, pokea heshima yako. Tuko mbele zako jioni ya leo, tunahitaji neema yako isimame pamoja nasi, tunahitaji uwezo wako usimame pamoja nasi, tunahitaji nguvu zako zisimame pamoja nasi.
Tunakubariki Bwana, tunakuinua Bwana, tunakutukuza Bwana. Tazama Jehova, jioni ya leo tunasimama tena mbele za uso wako, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Bwana, kwa jina la
Tunaenda kinyume na kila mipango mibaya. Tunaliinua jina lako, uinuliwe Mungu mtakatifu, uinuliwe mtakatifu wa Israeli, uinuliwe juu ya kanisa lako, uinuliwe juu ya huduma hii, uinuliwe mahali hapa.
Peke yako ni Mungu wetu, hakuna mwingine kama wewe. Unastahili Bwana, unastahili utukufu na heshima ni zako, utukufu ni wako.
Pokea sifa midomo yetu, pokea utukufu wako, pokea heshima yako. Tuko mbele zako jioni ya leo, tunahitaji neema yako isimame pamoja nasi, tunahitaji uwezo wako usimame pamoja nasi, tunahitaji nguvu zako zisimame pamoja nasi.
Tunakubariki Bwana, tunakuinua Bwana, tunakutukuza Bwana. Tazama Jehova, jioni ya leo tunasimama tena mbele za uso wako, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Bwana, kwa jina la Kwa jina la Yesu, inaharibiwa, inaharibiwa hizo pingo za kichawi, hizo pingo za magonjwa, inapiga, inapiga, inapiga hizo mauti, hizo roho za moto, hizo kamba za mauti, inapiga, inapiga, inapiga kamba za magonjwa, inapiga, napiga sasa, nateketeza, nateketeza, inaangamiza roho za mauti, roho za mauti, inapiga mafala, mafala, nateketeza roho za mishimo, roho za mishimo, inapiga, inapiga, inaangamiza moto, inapiga kamba za nira, zinaangamia, zinakatika, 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 hizo nira zinaharibiwa, hizo nira zinaharibiwa, napiga nira, napiga nira, nira za mateso na zinaangamia, na zinakatika, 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 rabababa, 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 robosato, inafika, inafika, hizo
Tunaenda kinyume na kila mipango mibaya. Pingu zao, kwa jina la Yesu, pingu za pingu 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 kamba za mauti, kamba za mauti, vunja kabisa, kamba za mauti, kamba za mauti, kamba za kuzimu, kamba za mauti, vunja kabisa, vunja kabisa, vunja kabisa, kamba za kuzimu, kamba za mauti, vunjika sasa, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tamka kwa jina la Yesu, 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 kila zilizopita, kila zilizopita, kila zilizopita, kila zilizopita, kila zilizopita, kila zilizopita, kila za magonjwa, kila za magonjwa, kila za laana, kila za mikosi, kila za rushwa, kila za shetani, tunavunja ila, tunavunja ila, tunavunja ila, Vunja uwezo wao na nguvu zao, tunaharibu, tunaharibu, napiga sasa, napiga sasa kazi zote za kuzimu, tunaharibu kazi za wachawi, kazi za mapepo, kazi za majini, tunapasua, tunaharibu, tunaharibu kazi zao, kazi zao, kazi zao, tunaharibu, tunaharibu, haribu kwa jina la Yesu.
Sambaratisha, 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 sambaratisha. Hizo madhabahu kule kaskazini, kule mashariki, kule magharibi, kule kusini, pasua kabisa, pasua kabisa, pasua kabisa, pasua kabisa, kila pembe, kila pembe, shusha kabisa, shusha pembe zao, shusha pembe zao, shusha pembe zao, shusha pembe zao, kata pembe zao, kata minara yao, kata minara yao, kata minara yao, kata minara yao, vunja Babeli, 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 kila Babeli iliyoinuka ndani ya Tanzania, ndani ya Kigamboni, ndani ya Tanzania, ndani ya Kigamboni, jioni ya leo tunaikata, tunaifyeka, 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 fyeka kabisa, fyeka kabisa, fyeka kabisa, fyeka kabisa, fyeka kabisa, kata kabisa, kata kabisa, peleka upanga, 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 kata kabisa, fyeka kabisa, fyeka kabisa, fyeka kabisa, fyeka kabisa, haribu kabisa, haribu kabisa, sambaratisha, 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 sambaratisha hiyo miungu, hiyo miungu, sambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haya mapepo ya mapepo ya wachawi tunayakata, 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 inanara, inavunjika, inavunjika, hiyo minara inavunjika. Napiga sasa, napiga sasa, napiga sasa kwa jina la Yesu. Kila mageti yanapigwa, yanavunjika. Hayo mageti ulimwengu wa roho yanapasuka, yanapasuka. Hayo mageti ulimwengu wa roho yanapigwa, yanapigwa. Haya mageti yanapigwa, haya mageti yanashuka, nayapiga, nayakata, nayakata. Kata roho inapigwa, inapigwa, inapigwa. Upanga Bwana, upanga Bwana, unapigwa, unapigwa. Majeshi yote, maadui yako wanafyekwa, wanafyekwa, wanakatwa, wanakatwa, wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa. Kazi zao zinaharibiwa, kazi zao zinaharibiwa, inaharibiwa, inawaribiwa, inawaribiwa. Watu wa giza, watu wa anga, maadui, watesi, watesi, wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa kwa jina la Yesu, wanapigwa watesi wote kwa jina la Yesu,
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sogea mbele kidogo, piga hatua, sogea mbele, na watoto wetu wote wawe ndani. Piga hatua, sogea mbele, sogea mbele kidogo. Inua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, nimekukimbilia wewe ili nisiaibike.
nimekimbilia wewe ili nisiaibike.
Nimekukimbilia wewe, wewe ni ngome yangu, wewe ni nuru ya wokovu wangu, wewe ni nuru ya wokovu wangu.
Nimekimbilia wewe, wewe ni ngome yangu, wewe ni nuru yangu, wewe ni nuru ya wokovu wangu.
Nimekukimbilia wewe, maadui zangu waaibike, wafedheheke, wawe makapi mbele zangu, wawe makapi wakipeperushwa na upepo mbele zangu.
Nimekimbilia wewe, maadui zangu waharibike, wafedheheke, wawe makapi mbele zangu, wawe makapi wakipeperushwa na upepo mbele zangu.
Hayo makapi yateketezwe kwa ule moto, kwa jina la Yesu.
Hayo makapi yateketezwe kwa ule moto kwa jina la Yesu.
Nimekukimbilia wewe jioni ya leo, nifanye vile upendavyo wewe, niweke huru, niokoe, nifungue, kamata zile roho zinazonitesa, kamata ile nguvu inayonitesa.
Nimekimbilia wewe jioni ya leo, nifanye vile upendavyo wewe, niweke huru, niokoe, nifungue, kamata zile roho zinazonitesa, kamata ile nguvu inayonitesa.
Jioni ya leo niko mahali hapa kwa sababu nakuhitaji na nguvu zako ninazihitaji juu ya maisha yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya uzao wangu, juu ya kazi yangu, juu ya elimu ya watoto wangu.
Jioni ya leo niko mahali hapa kwa sababu nakuhitaji na nguvu zako ninazihitaji juu ya maisha yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya uzao wangu, juu ya kazi yangu, juu ya elimu ya watoto wangu.
Ninakuhitaji juu ya elimu yangu mwenyewe, ninakuhitaji juu ya maisha yangu.
Ninakuhitaji juu ya elimu yangu mwenyewe, ninakuhitaji juu ya maisha yangu.
Niko hapa, wewe ni Bwana usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Niko hapa, wewe ni Bwana usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Nimesalenda mbele zako, ninahitaji kuwekwa huru, ninahitaji nifunguliwe, niwe huru, niwe huru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nimesurrender mbele zako, ninahitaji kuwekwa huru, ninahitaji nifunguliwe, niwe huru, niwe huru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tulia mbele za Mungu. Bwana kuweke huru sasa. Bwana kuweke huru sasa. Bwana kuweke huru sasa. Wewe na vitu vyako, wewe na mali yako, wewe na maisha yako, wewe na nyumba yako. Bwana akuweke huru. Iko nguvu ya Mungu inayotembea kwako. Iko nguvu ya Mungu iliyotuzingira hapa. Yesu na akuweke huru sasa. Yesu na akuweke huru sasa.
Zake zikufunike, nguvu zake zikufunike. Kutana na Mungu sahihi, kutana na Mungu sahihi. Mungu akutane na haja ya moyo wako. Mungu akutane na maisha yako. Mungu akutane na wewe sasa. Nguvu zake zinashuka, uweza wake unashuka, nguvu zake zinashuka, zinatembea kwako, zinatembea kwako. Yeye anakujua, yeye anakufahamu, yeye ni Mungu asiyeshindwa, yeye ni Mungu asiyeshindwa. Mamlaka yake ni kuu mno, inapita kwako sasa hivi. Wewe jiachilie tu mikononi mwa Bwana. Jikabidhi wewe na kazi zako, jikabidhi wewe na uzao wako, jikabidhi wewe na maisha yako. Mungu anatembea kwako sasa. Unakutana na Bwana, unakutana na Bwana, unakutana na Bwana, unakutana na Bwana. Nguvu zake zipo, uwezo wake upo. Mungu hajapungua wala nguvu zake hazijapungua, zinatembea kwako sasa. Unawekwa huru, unawekwa huru. Magonjwa ya kufisha, magonjwa ya kufisha yanaharibiwa, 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 yanaharibiwa. Nguvu za Mungu zinapita hapo, zinapita hapo, zinapita hapo, zinapita hapo. Unafunguliwa, unafunguliwa. Lango ambalo shetani analitumia kuingia kwako, lango ambalo shetani analitumia kuingia kwako, lango ambalo shetani analitumia kuingia kwako. Nanyunyizia damu ya Yesu, nanyunyizia damu ya Yesu, nanyunyizia damu ya Yesu hilo lango. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye hilo lango, kwenye hilo lango, lango la magonjwa, lango la magonjwa ya kufisha, ninaachilia damu ya Yesu. Damu ya Yesu inapita, inapita ndani yako, inatembea ndani yako, inatembea ndani yako. Unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru. Vifungo, vifungo vinaharibiwa, vinaharibiwa. Shetani anatumia lango la macho, lango la macho kuingia kwako. Nanyunyizia damu ya Yesu kwenye haya macho, damu ya Yesu kwenye haya macho, damu ya Yesu kwenye haya macho. Jiachilie tu mikononi mwa Mungu, kuna jambo Mungu analifanya kwako. Nanyunyizia damu ya Yesu kwenye haya macho, damu ya Yesu kwenye haya macho ambaye adui ametumia mlango kuingia kwako, na anapoingia na kutesa, damu ya Yesu inapita, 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 inapita. Maana hilo ni lango, hilo ni lango, hilo ni lango. Damu ya Yesu inapita kwenye hilo lango, inapita, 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 inapita. Damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye haya macho, kwenye haya macho, kwenye haya macho. Wakati mwingine yanawasha, ndipo adui anapopata mlango wa kuingia ndani yako. Yanapita, inapita, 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 inapita. Wakati mwingine yanatoa tu machozi, ndipo adui anapopata lango la kuingia humo. Damu ya Yesu inapita, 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 inapita. Pepo wachafu mliotumia huo mlango leo mmekamatwa, mmekamatwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hamtatumia tena huo mlango. Unaharibiwa, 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 unaharibiwa. Hilo lango linaharibiwa, linaharibiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hilo lango linaharibiwa, linaharibiwa, linaharibiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Lango la majini, lango la kuzimu, malango ya giza yanaharibiwa, yanaharibiwa, yanaharibiwa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inakuweka huru, inakuweka huru, inakuweka huru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema Bwana Yesu, ninahitaji niwe huru, ninahitaji niwe huru. Kila roho inanifuata na kunitesa na kunifanya kuwa mateka, jioni ya leo ninataka iniachie, iniachie, Iliachie zile roho zinazonijilia kwenye ulimwengu wa kiroho na kufunga maisha yangu na kukamata uzao wangu, watoto wangu. Jioni ya leo ninazileta kwako, zikamatwe, zikamatwe, zikamatwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kama majeshi ya Sauli yalivyokamatwa kwenye maombi ya Daudi na Samueli. Jioni ya leo ombi langu pamoja na Yesu, maadui zangu wakamatwe, watesi wangu wakamatwe, wanaonijilia kwenye ulimwengu wa giza, ulimwengu wa ndoto, ulimwengu wa kiroho, wakamatwe, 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 wakamatwe kwa jina la Yesu. Ulia mbele za Mungu, wanakamatwa kwenye ulimwengu wa maombi, hakuna umbali. Wanakamatwa, wanakamatwa sahi, wanakamatwa sahi. Lazima wakuachie, lazima wakuachie, lazima wakuachie. Lango lao limekamatwa, lango lao limekamatwa, hawawezi kutoka tena. Ni kuharibiwa, ni kuharibiwa, ni kuharibiwa, ni kuharibiwa. Iko nguvu ya Mungu inayopita hapo, iko nguvu ya Mungu inayopita hapo. Hiyo roho haiwezi kukaa ndani yako, inaharibiwa, inaharibiwa, inaharibiwa. Ewe Lucifer, achia kanisa, achia kanisa, achia kanisa, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wamekamatwa waliokutesa, waliokuonea, wanaokuwinda wamekamatwa sahi, wamekamatwa katika ulimwengu wa ndoto, katika ulimwengu wa ndoto, katika ulimwengu wa ndoto. Walionufaika na wewe, waliokutumia vibaya, wamekamatwa, wamekamatwa. Nguvu za Mungu zinatembea, zinatembea ndani yako, zinatembea ndani yako, mpaka kule nyumbani, mpaka kule kazini kwako. Nguvu zinazokufuatilia unapoenda kazini, unapokuwa kazini, zimekamatwa, zimekamatwa, zimekamatwa. Ewe Lucifer, unamfuata binti huyu, mwanamke huyu, hata akienda kazini, hata akiwa nyumbani, mpaka akilala kwenye ulimwengu wa ndoto, bado unamfuatilia. Leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Yesu anamweka huru, Yesu anamweka huru, Yesu anamweka huru. Vita si ya kwake, vita hii ni ya Bwana. Bwana anampigania, Bwana anampigania, Bwana anampigania, Bwana anampigania, Bwana anampigania, Bwana anampigania. Yesu anakupigania sahi. Vita imeinuka kwenye ulimwengu wa roho tayari. Ndio, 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 ndio. Wanaokufuatilia wamekamatwa, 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 wamekamatwa. Ndio, hawawezi kuendelea kukushikilia. Naona vita imeinuka pale nyumbani, pale nyumbani, pale nyumbani. Falme za giza, falme za giza, falme za giza zinaharibiwa, zinaharibiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wanakamatwa sasa, wanakamatwa sasa, wanaharibiwa, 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 wanaharibiwa. Waliokubebea silaha ili wakuangamize. Naona msululu wa kundi la watu lenye silaha mikononi kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya maisha yako. Wanakamatwa wao, wanakamatwa wao, wanakamatwa wao. Toka chia, toka chia. Bwana ni ngome yake na nguvu ya wokovu wake, hamtamuweza, hamtamuweza. Damu ya Yesu imefuta yote. Kwa hiyo hamwezi kukaa tena ndani yake, hamwezi kumtumia. Achia, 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 achia roho yake, achia nafsi yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Funguka! Yesu anakuweka huru. Yesu anakuweka huru. Yesu anakuweka huru. Unafunguliwa mpaka kwenye utumbo. Maumivu ya tumbo yanaondoka. Maumivu kama mtu anakata na upanga yanaondoka. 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 Kila mahala Mungu anakuweka huru. Unawekwa huru kwa damu ya Yesu. Unawekwa huru kwa damu ya Yesu. Unawekwa huru kwa damu ya Yesu.
Unawekwa huru kwa damu ya Yesu. Unawekwa huru kwa damu ya Yesu. Unawekwa huru kwa damu ya Yesu. Funguka! Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu kwa kumweka huru mwanamke katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, ninatamani sana niwe huru, niweke huru mimi na kazi yangu na biashara yangu na nyumba yangu na uzao wangu, tuwe huru, niwe huru, niwe huru kwa jina la Yesu. Tulia mbele za Mungu tu. Uwepo wa Mungu kuweke huru wewe na uzao wako, wewe na ndoa yako, wewe na familia yako, uwekwe huru, uwekwe huru, uwekwe huru, uwekwe huru, uwekwe huru, uwekwe huru, uwekwe huru. Nguvu za giza toka! Bwana kuweke huru, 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 Bwana kuweke huru kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Sogea madhabahu. Tunakaribia kumaliza. Sogea madhabahu. Sogelea kabisa madhabahu, sogelea madhabahu. Sogea madhabahu, sogea madhabahu, sogea madhabahu, mmeshachoka. Maombi ya saa 3 haya. Sogea madhabahu, sogea madhabahu. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, ninajichovya kwenye kijito cha utakaso ambaye ni damu yako. Kila nguvu iliyonivaa kinyume na mapenzi yako iteketee, iteketee, iteketee. Ninajichovya kwenye kijito cha utakaso ambaye ni damu yako. Kila maneno yaliyonifunga, yaliyonenwa na wakuu wa anga, wakuu wa giza, watu wabaya, maajenti wa shetani walinena maneno juu ya maisha yangu, wakanifunga kwa maneno. Jioni ya leo yafunguliwe, yafunguliwe, yafunguliwe. Hayo maneno yaharibiwe, yaharibiwe. Yalinenwa na watu wa karibu, yalinenwa na watesi wangu, yaharibiwe, yaharibiwe, yaharibiwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Maneno yote ya kipepo yaharibiwe, yaharibiwe. Kila maneno yanayonena juu ya maisha yangu yaharibiwe, yaharibiwe, yafutwe, yafutwe, yafutwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tulia mbele za Mungu. Bwana anafuta yaliyotamkwa juu yako. Walitamka mwaka huu tuone kama utamaliza. Yanafutwa, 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 yanafutwa. Walitamka ajali juu yako, hiyo ajali inabatilishwa, inabatilishwa, inabatilishwa. Walitamka mauti juu ya kazi yako, hiyo roho inabatilishwa, inabatilishwa, inabatilishwa. Kila walichotamka juu yako na kifuta, na kifuta, na kifuta. Walitamka wazazi na mapepo yakasimamia hapo. Walitamka ndugu wa karibu na mapepo yakasimamia hilo neno. Ninayaapisha kwa jina la Yesu. Ewe pepo unayelinda maagano, unayesimamia maneno fulani, na kuapisha kwa jina la Yesu, hutafanikiwa juu yake, hutafanikiwa, hutafanikiwa. Ondoka, ondoka, ondoka. Natumia mamlaka niliyopewa na Mungu na kuharibu, na kuharibu, na kuharibu ndani yake, na kuharibu ndani yake, na kuharibu. Yako maneno yameumbika juu ya mtu na mapepo yamepata mlango, yamepitia hapa, yanasimamia hayo maneno. Nguvu za Mungu zinapita, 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 zinapita. Hayo maneno yanaharibiwa, yanaharibiwa, yanaharibiwa. Walisema na tuone kama utazaa. Hilo neno mapepo yanasimamia. Nguvu za Mungu zinapita hapo. Nguvu za Mungu zinapita hapo. Nguvu za Mungu zinapita hapo. Yanaharibiwa, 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 yanaharibiwa.
Katika ulimwengu wa roho yamekaa na mapepo yanalinda hilo agano, yanalinda hayo maneno. Ewe pepo unayelinda maneno, na kuapisha kwa jina la Yesu, teketea, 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 teketea. Unaungua, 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 unaungua. Huyu awekwe huru, huyu awekwe huru, huyu awekwe huru, huyu awekwe huru kwa neno la Kristo, kwa neno la Kristo, kwa neno la Kristo. Enyi pepo wachafu, ondoka, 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 ondoka. Huwezi kukaa ndani yake. Mungu ni moto ulao, Mungu ni moto ulao, neno lake ni moto ulao, neno lake ni moto ulao. Neno la Mungu ni zaidi ya nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Ninavunja hilo agano, yanavunjika, yanavunjika, yanavunjika. Piga kelele uondoke, piga kelele uondoke, piga kelele uondoke. Ewe roho chafu uliomshikilia mwanamke huyu, unayewinda uhai wake, unayesimamia agano la uzao, ninakuapisha, ondoka ndani yake. Una mamlaka, una mamlaka. Achia uzao wa tumbo lake, achia uzao wa tumbo lake, achia uzao wa tumbo la mwanamke. Roho ya mauti iharibiwe, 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 iharibiwe. Roho ya kuharibu mimba, roho ya kuharibu mimba iharibiwe ndani yako, iharibiwe ndani yako, iharibiwe ndani yako. Pepo la kuharibu mimba liharibiwe, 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 liharibiwe katika ulimwengu wa roho, linaharibiwa, linaharibiwa. Utalinda tena hilo agano kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Utasimamia tena hicho kifungo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inamweka huru, inamweka huru, inamweka huru, inamweka huru, inamweka huru. Hicho kifungo na kivunja. Chukueni muombeni madhabahu. Hicho kifungo na kivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na mikono yako tu juu. Tunaenda kumaliza, tunaenda kumaliza. Sema, damu ya Yesu iniweke huru. Kila mahala nilikotolewa sadaka ya mafahari, ya hela, wametoa sadaka ya mifugo ili kuyalaani maisha yangu, ili kuyaharibu maisha yangu. Jioni ya leo, jioni ya leo ninabatilisha sadaka zote zilizotolewa kwa mashetani kwa ajili ya afya yangu, ya maisha yangu, ya uzao wangu, kwa ajili ya elimu ya watoto wangu. Hizo sadaka nazibatilisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tulia mbele za Mungu. Wamekutolea sadaka, sadaka hizo zinabatilishwa kwa damu ya Yesu. Wamekutolea sadaka kwenye madhabahu za mashetani, zinabatilishwa hizo sadaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu ya thamani, damu yenye nguvu, damu yenye uwezo inatembea kwako, inatembea kwako, inatembea kwako. Uwekwe huru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uwekwe huru kwa damu ya Yesu. Kila sadaka zilizotolewa kwa mashetani kwa ajili yako nazibatilisha kwa damu ya Yesu, nazibatilisha kwa damu ya Yesu, nazibatilisha kwa damu ya Yesu. Sadaka unazoendelea kuzitoa hata sasa nazibatilisha kwa damu ya Yesu, nazibatilisha kwa damu ya Yesu. Ewe pepo uliopokea sadaka kwa ajili ya mwanadamu, na kuapisha kwa jina la Yesu, toka! Navunja hizo sadaka zote ulizozipokea, sadaka ulizozipokea nazivunja. Zako wanashuhudia, kwa sababu yamepanga kuweka watu na yatakuwa na vita sana, kwa sababu wengi adui hapendi kuona wewe unatembea kwenye baraka zako. Kwa hiyo wewe ninakutahadharisha, usipange kukosa. Tuna muda mfupi tu, watu wataanza kuona mkono wa Mungu unatembea. Wengine wameshaona, wengine mtaanza kuona, kwa sababu tunaomba na Mungu ameagiza tuombe. Amina. Weka mikono yako kifuani nikubariki. Mungu, asante kwa ajili ya kila mmoja aliyeshiriki ibada hii ya jioni. Nguvu zako Mungu zilikuwa pamoja nasi.
Tumeomba sawa sawa na ulivyotaka, lakini Mungu umefanya mambo makubwa na ya ajabu katika ulimwengu wa giza. Shetani ni kilio na hasara. Katika ulimwengu wa maombi tumeshinda na zaidi ya kushinda. Tunaomba Mungu atamia maisha yetu, maisha ya kila mmoja aliyeomba. Vita hii si ya kwetu, ni ya kwako Bwana. Wewe umesema kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa. Roho itakayoinuka kwa kisasi juu ya watoto wako isifanikiwe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Watunze, walinde, wazingire kila upande. Nguvu zako ziwatamie mpaka tunapokutana tena mahali hapa. Wawe na neema yako, wawe na uweza wako, wawe na nguvu zako, wazidi kuuona mkono wako kwenye familia yao, kwenye maisha yake, kwenye kila analolifanya. Agano lako tuliloagana na wewe Bwana Yesu kwa damu yako ya thamani, hakuna wa kulibatilisha. Wote hao waliokupokea wafanyike kuwa baraka katika uzao wao, wafanyike kuwa baraka kwenye ndoa zao, wafanyike kuwa baraka kwenye kazi za mikono yao, wafanyike kuwa baraka kwa kila waliloliomba mahali hapa. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, nimeomba na kukushukuru. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Ubarikiwe na Mungu aliye mbinguni. Kama ulijiandaa kwa utoaji, chukua sadaka yako, utatoa uende nyumbani. Kumbuka wiki ya kesho ni wiki ya vijana. Wewe kama wewe kijana mahali hapa, ungana na wenzako kuanzia kesho, ratiba zote za mahali hapa. Baba, asante kwa ajili ya matendo makuu uliyoyafanya jioni ya leo. Nasi Mungu tunapotoa sadaka hizi, utubariki, ukibariki kipindi hiki kizidi kuwa baraka kwa watoto wako, kifanyike baraka kwa watu wa mji huu, kifanyike baraka kwa taifa hili. Kupitia kipindi hiki wengi wakujue, wengi waokolewe, wengi wapone. Kupitia kipindi hiki wengi wakutane na wewe Bwana, maisha yao yageuzwe kabisa, yawe maisha ya baraka, maisha yaliyotukuka. Ni kwa utukufu wa jina la Yesu tumeomba, amen. Amen. Karibuni kwa utoaji.